Bado tupo sambamba zaidi na sasa ni sehemu ya 45 tena katika sehemu hii hapa bomba zaidi katika picha wanaita Super Spy. Sambamba na wako Mikidije mitamboni mitaa ya Next Level Studios kama kawaida. Tunazidi kuwakilisha vema. Bila kusahau wateja wetu wote Kigamboni kwa sasa tunapatikana ndani hapa mtaa wa Upendo kwa Madenge hapa. Kwa huduma bomba zaidi za movie, single movie, lakini pia bila kusahau season za aina zote, flash disk, memory card, huduma kama vile makava ya simu na AV cable, chaja za simu pamoja na vifaa vingine vingi zaidi. Kwa mahitaji zaidi tutembelee hapa, lakini pia unaweza kutucheki kupitia namba zetu za simu 0757060888, lakini pia 0719 133 783. Unapata huduma zetu bomba zaidi na za uhakika pia. Kwa ewe mkazi wa Kigamboni, basi tutembelee mapema, njoo ujipatie vilivyokwenda shule, huduma burudani. Kwetu sisi mfalme ni mteja na mteja kwetu ni mfalme. Asante sana wadau, tuwakaribisha sana na tuwaleta moja kwa moja katika sehemu inayofuata. Next Level burudani for respect family kama kawaida. Ndio habari ya town, habari ya mtaa wa Upendo, habari ya Madenge pale street, kwa huduma bomba na za uhakika pia. Twende sambamba baba katika sehemu inayofuata. Yeah, yes. Ngoma hii hapa dude linazidi kusonga mbele.
心臓ですよ。戦地訪問団は無数の機関銃
Basi wakati huo viongozi walikaa
持っていて、
wakajadili swala na wakaona haiwezekani Mchina akaweza kumshinda kila siku.
戦術
Yaani wao wamewatawala kwa kipindi chote hichi, leo kwa zana zao, matumizi yao, leo wawashinde ni kitu ambacho hakiwezekani.
来信の部隊は我がつけら
Jamaa kakataa kata kata, ni lazima atafute plan B, kutafuta namna gani ya kuweza kupambana na hao watu, la sivyo hao watu watakuja kuleta madhara makubwa na baadaye itakuja kuwa shida kubwa zaidi na zaidi.
に移動す来信の
Anasema tutakiwa kukata tamaa mapema hivi. Yaani sisi tuwatawale wawe koloni letu, alafu leo tushindwe kirahisi, haiwezekani.
した兵力見る偽物でないと短期間にで
Ni lazima tuhakikisha kwamba tunapambana, hatukati tamaa, haturudi nyuma, tunapambana mpaka mwisho, kujua namna gani ya kuweza kushinda na kuwadondosha watu.
きません。いなことナンバ白は
Sisi tukamate kitu walicho nacho kwa sasa.
仮に相手は誰だとしても
Yaani tutumie gharama yote ile.
奴らを
Hata ulimwengu pia utashangaa. Yaani tumewatawala kwa kipindi chote alafu sisi tunashindwa.
頼む。
Ni vita aina gani hiyo?
24時間
Mafunzo wajifunze kutoka kwetu.
隊は
Kupambana wajifunze kutoka kwetu. Leo tushindwe? Haiwezekani. Kumbe Wachina siku hizi mzee mzima wanakula makombora, wanakula mafunzo kinyama nyama chini ya usimamizi wa superintendent.
所有人都有，目标2公里外，炮火仰角45度。
Wanapanga zana mzee mzima. Check hizo gobore mzee. Zana za kutosha. Kumbuka waliteka magari fulani, yale magari ya Kijapani, na waliweza kuchukua zana za kutosha. Check ngoma hiyo mzee. Attack. Ngoma zinaachiliwa namna hiyo mzee. Kibo. Haya sasa. Wanajeshi wale wachache ambao walikuwa wameweza kusalia ndio wanakutana na balaa mzuka. Hizo zinaitwaga tatu mzuka mzee, 4G. Wakaona hata uso muda kupoteza. Waliobeba redio, waliobeba sijui sabufa, wanataka kusepa. Jamaa anawacheka tu mzee, anawacheka kupitia jicho la shetani. Jinsi watu wanaotafutana.
团长，所有炮弹全部命中。
Anasema mheshimiwa, tumeweza kuwawini.
汇报我方伤亡情况。
Ndio lengo langu na ndio kusudio langu.
人
Anasema nafikiri kwa kiasi
抓紧时间救治伤员。
basi inapaswa kuweza kukagua na kuweza kujua ni nani yupo hai bado
下一步。
到。
na nani pia anatakiwa kuweza kuuawa zaidi. Katuma vikosi kazi mzee kwenda kukagua eneo la tukio, sehemu tukio lenyewe limefanyika, nini kilichopo kule. Haya, wakati wale wafanikiwa kuweza kupanda katika magari kusepa, wamesepa. Vikosi vinazidi kuongezeka, wanaongeza vikosi. Cheki hiyo mzee, ni crew troops ya Kijapani mzee mzima wanapasha kinyama. Cheki buti hizo mzee.
ご報告します。兵力を500人足しました。
Taarifa zinafika kwa mheshimiwa.
全員従え。
Aha. Anasema hakuna kukata tamaa, kachomoa upanga. Attack! Twende katika vita. Wanasogea mbele namna hiyo mzee. Jamaa kashika upanga wake, Anajifanya jitia yeye ndo kiongozi, anajua kuongoza majeshi. Sasa chekishia kipigo na kimbemberera ambacho kinakwenda kutokea. Cheki wa China walivyo wepesi kama Pepsi mzima na si wazembe kama sembe. Wanasogea mbele namna hiyo, wana zana za kutosha, lakini pia wana uwezo, wakiongozwa na team leader wanamuita Superintendent. Cheki hizo zana mzima zilivyosimamia kucha.
只要坚持到天黑，
Anasema huu ni wakati wetu wa kushow love, kuonyesha upendo kwa wote
撤退的
发话。
na kuonyesha kwamba sasa nasi tunatamani kuishi wenyewe, kujitawala wenyewe na kuzilinda rasilimali zetu wenyewe. Ndugu yangu, wanajeshi wengine waliouliwa, ndugu jamaa na marafiki, wanalia kinyama wakiona jinsi wenzao walivyouawa, ndugu wa karibu walivyokufa. Noma tena noma sana baba.
閣下、
手榴弹准备。
Wanajisogeza namna hiyo mzimzima wa Kinyata, kumbe wenzao wameshakwisha kujikoki mzimzima, wamejipanga, wamejidhatiti kinyama.
ついてこい。
Wanaleta pua wajui mzee, kumbe kuna nyuzi zimetegwa hapa. Sasa chekishia mambo hayo. Wa kwanza kakanyaga, akafetua uzi. Kibo kilichotokea mzee, attack lilivulia tu mzee, mashambulizi pale pale. Eh bwana, aha, ni balaa. Aha, mambo yanakwenda namna hiyo, noma. Ye bwana, e bwana, watu wanakula nzito, twende shambulia wewe. Hello, ilikuwa ni hatari sana. Ni mwendo mdundo mziki CD buku mzee, cheki watu wanavyofuatiliwa. Aha, e bwana, Superintendent kakaa sehemu tu anasubiria kuweza kuangalia nini kinachoweza kuendelea.
伤亡情况，
Wamepambana vya kutosha, watu waliweza kupoteza maisha, si wa kitoto, ni wengi kinyama.
38人。
伤员。
Wao wamepoteza wanajeshi, lakini pia Wajapani nao wamepoteza wanajeshi maelfu na maelfu.
团长，我这刚刚看南坝村的外面啊，雪球，
Mheshimiwa, hatimaye kwa asilimia kadhaa tumeweza kufaulu, tunashinda eti.
咱们打得漂亮，
Tusema we acha uboya, bado muda hujaisha, inatupasa kuweza kupambana mpaka mwisho.
一个大队。
这帮狗日的还跟我标上了，是不是？传令下去，
Tutakapoweza kupambana hadi mwisho tutashinda, na tutakaposhinda, naamini ya kwamba ushindi huu unakwenda kuwa ushindi wa Wachina wote na sio ushindi wa mtu mmoja wala wawili.
今天入夜之前决战，
全体做好准备，咱们跟鬼子决一死战。
Taarifa zinarudi makao makuu tena, kikosi alichoweza kukipeleka kimefeli.
ご報告し、村周辺
Mheshimiwa, tumeweza kufeli kwa mara nyingine tena.
2つの中隊は
Wanajeshi wote waliweza kuwatuma, theluthi yao wamekufa wote,
攻撃が猛烈で戦術も。
yaani walioweza kubaki ni wachache sana.
東方の
Inawezekanaje?
攻撃
Inamaanisha kwamba ameshindwa kuweza kutumia mbinu yoyote.
微妙
Tatizo watu wanakwenda kama mang'ombe vile, yani hawawazi kupambana, wanakaa kindezi ndezi, ndio maana wanakufa kizembe.
ができる友軍じゃない。来心のやつに間違いない。
Mheshimiwa, ndivyo ilivyo. Aha, Wakati katika kitengo cha mawasiliano sasa.
于5日驻扎新丰县南坝村，6日晨与鬼子交火，我部欲死守南坝村，并借新一团番号
Superintendent alitamani kuweza kujua kwanza watu wanawasiliana na hao watu wanakwenda kufanya nini, mbinu zao ambazo wanazipanga ni vipi, ili nao waweze kujidhatiti na kuweza kujitengenezea njia mwafaka ambao wataamini ya kwamba hii ndiyo itakayokuwa njia murwa na burudani zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri zaidi.
地周边的日军据点进行。请酌如其将由政委赵洪涛全权指挥。看什么看？必须要交代一下。万一我不小心牺牲了，你们要带领同志们突围。你做代理团长。
Okay. Basi muda uliendelea kusonga mbele, na wao jinsi muda ulivyokuwa ukizidi kusonga mbele ndivyo walivyokuwa wakizidi kupata mambo mengine zaidi na zaidi. Sasa mkuu wa kitengo cha mawasiliano kuna information fulani alizipata na akawa ameweza kuzitepu katika karatasi na alimkabidhi binti, binti akawa anazipitia pitia pale kuweza kujua hasa ni kipi ambacho kinaendelea. Inaonekana taarifa hizi zinaogopesha kidogo na zinatisha,
从全局来看，
kwa sababu hata binti mwenyewe aliogopa, anasema kwa nini itokee na imesababishwa na nini hasa?
不是对的。
在孤身犯
Anasema sijajua, labda Shifeng analijua hili swala,
是，
sijui.
但是他在最危
Nitajitahidi kuweza kukaa naye karibu kwa ajili ya kuweza kumuuliza, huenda akaniambia.
做出的判，我尊重他的决定。
Wakati mwingi natamani nijue ukweli, tatamani kujua ukweli, haiwezekani, lazima tujue ukweli.
我带两个营支援他。
Akamwambia usitumie force wala usitumie madaraka na cheo ulicho nacho, takiwa tuende silence silence, tujue namna gani ya kuweza kujua hili swala.
一来，
Sasa haijafahamika ni swala gani hilo na ni taarifa gani ambazo zinamfikia bibie pamoja na uchifu kwa sasa. Ni taarifa gani? Tutakwenda kujua tu, usijali.
全万同志，
Anasema umeniahidi ya kwamba utampeleleza na kujua nini hasa kilichoweza kutokea.
请你重围缺口，
Ninakupatia kazi yako. Ambia sawa,
谢谢您，政委。
nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu.
你们都要给我。
Hakikisha haufeli wala kurudi nyuma, sawa?
是。
Sawa mheshimiwa. Sasa sijui anataka kwenda kumchunguza nani na kwa nini anataka kumchunguza, tutajua.
まだ攻め落とせない。
Kiongozi huku wa Japani alitoa taarifa, mheshimiwa, mambo kule yamekuwa ni bagala bagala, walichokuwa wameweza kukipanga kwa ajili ya kuweza kukitenda kimekwenda ndivyo sivyo.
無線電波を発見し、波は8路の新一団本部。
Kwa hiyo na kila sababu ya kuweza kupambana kutafuta namna gani ya kuweza kutafuta msaada, kwa sababu kila njia ambayo alikuwa ameweza kutumia imefeli. Plan A imefeli, plan B imefeli, plan C imefeli. Sasa nataka kutafuta plan ya 4 au plan D kujua.
来信よ来信。
Anasema vizuri vizuri sana.
伝令、第二大隊、
Wewe sasa nakukabidhi kazi hii mwenyewe.
第二中隊、
Najua wewe utaniangusha wala utaweza kufeli.
そして中心
Hakikisha unaleta ushindi na amani katika taifa langu, na napata pointi za msingi na napata madaraka.
全
Kaambia sawa mheshimiwa. Katolewa kikosi kingine mzee. Aha. Na mmoja wa Japani anakwenda kindezi kinyama. Je, kuona wana Japani wazembe kama hawa ni wababu, ndio maana wana akili za kizee.
今度こそ絶対に逃がさないぞ。
抽调教导营2连3排，
Huku nako basi
团长，
walikuja wakaketi chini na mzee mzima wa superintendent kwa ajili ya kuweza kujadili nini hasa cha kuweza kufanya, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia kwa sasa mambo ndivyo jinsi yanavyokwenda na mambo jinsi ndivyo yanavyokuwa bam bam karibu.
还不到时候。这么半天，空是早晚的事。战士们，
Kwa hiyo ni lazima kwanza atafute mbinu kwanza ya kujihakikishia kwanza usalama. Jamaa katumwa mzee mzima, sasa huyu ndo mwenye kikosi cha kutosha. Cheki hizo zana mzee. Nuclear za kutosha mzee.
Attack zinaachiliwa namna hiyo, mabomu. Mchina sasa amepatikana mzee. Hii kikosi ya nne hii sio ya kuchezea, sio ya kudemadema, hii itawamaliza mzee. Cheki mambo hayo, noma baba we. Awamu hii hawajaja kimzaamzaa baba, wamekuja wameshiba, wamekula wakashiba. Sasa chekishia varangati hilo mzee. Hivyo ndo vikosi vya awamu ya nne mzee vilivyokuja, vinajiamini na vina uwezo wa hatari. Yedede. Superintendent mwenyewe alichokutana nacho mwenyewe anajua. Wenzake wote wapo kule, wapo chali. Walichokutana nacho awamu hii wamepewa tatu mzuka baba. Ilo bomu liliweza kupigwa hapo sio bomu la kawaida. Wale wachache ambao walikuwa wameweza kuangukiwa angukiwa na majabali ndio kwanza wanaamka amka, lakini wapo rojo, wamechoka kila sehemu. Ka. Ehe. Ni hatari tena noma sana mzee.
突撃！
Sasa wachache ambao walikuwa wameweza kubaki ndo hawa. Wakati kikosi kinazidi kuongezeka mzee. Cheki hicho kikosi. Wapo wa kutosha. Superintendent kwa wakati huo tayari ameshakwisha kupata nguvu na baadhi ya wanajeshi wachache ambao walikuwa wameweza kudondokewa tu na majabali ya kupata mtikisiko wote wa silaha.
兄弟，
Sasa mmoja anataka kuita, oya, kaambia vunga kwanza wewe. Vunga kwanza, vunga. Funga mdomo. Sasa jamaa anasikia maumivu kinyama. Jamaa akachomoa jabali moja safi, akapata kamwanya cha kuchungulia. Cheki hicho kikosi mzee. Jamaa yupo na binocular mzee, kwa mbali anawapima tu watu. Anawatazama kupitia jicho la shetani, kujua watu makima wamejipanga viti. Cheki. Anapita kila sehemu, kaona hali nzima imetulia. Sema jamani, twende mbele, kumetulia. Jamaa akapitisha sehemu tu, akapitisha bunduki mzee. Katundu cha bunduki kakatoka tu namna hiyo. Baba, ni hatari. Kapitisha tu tundu la bunduki mzee. Sasa wanapimwa. Pima ni kupime, tupimane tuone nani mbabe. Yes. Majombo anajileta pole pole. Hawajui kwamba wanajipeleka machinjoni wenyewe. Hawaelewi. Superintendent akachukua akaweka kidole chake kwenye trigger mzee.
Wa kwanza kala nzito. Jamani attack. Wa pili akala ya kichwa, wa tatu kashushwa kama wanne mzee, wa tano, wa sita wote akapelekwa chini, wa saba akapelekwa chini, wa nane, wa tisa, wa 10, akashaua watu 10 mzee. Huyo ni super defender peke yake, kaua mtu 10. Akatazama bunduki inatokea wapi? Oya, inatokea wapi hii ngoma hii? Hii ngoma inatokea wapi? Kajipeleka, anajitoa tu hivi mzee mzima, kakoswa. Huyo anapita mzee mzima, hiyo kaachiliwa kitu kibo, ai, kapigwa safi.
狡猾甘いぞ。
Mambo yanakwenda namna hiyo.
最後まで付き合おう。
Majemedari wamechoka kinyama, lakini wanapambana hivyo hivyo kibishi mzee baba, kuhakikisha kwamba wanatafuta amani ya nchi yao. Wewe unafikiria kwamba watatoka hapa salama, watafanikiwa katika hii hali? Bado ni kimbembe, kizaazaa na shida. Haifahamiki kama watatoka wakiwa salama au watakuwa wapo hai au watakuwa wameshakwisha kudanja, haifahamiki mzee baba. Hiyo ni sehemu ya 45. 46 ipo mbali, tunakwenda kuunganisha, tunakwenda kusonga mbele zaidi kama kawaida, sambamba na wako Megidija mitamboni kutoka mitaa hii hii ya Next Level Studio. Tunazidi kuwakilisha Madenge, tupo sambamba nawe kujipatia juisi za ukweli kabisa pale kwake. Jipatie juisi safi ya maembe, machungwa, mapapai, maparachichi, lakini pia passion ya ukweli, juisi tamu ya ukwaju inapatikana pale kwa sawa na bure zaidi. Kama upo ofisini na unataka oda, popote pale ulipo tunafanya kwa huduma bora zaidi. Juisi zetu ni nzuri kabisa, zina shida, nzuri kabisa yani. Usijali wala usogope, twende sambamba katika sehemu inayofuata, sambamba na Mikidiji mitamboni. Bye bye. Twende sambamba zaidi katika sehemu inayofuata.